Historia ya ukombozi, Danieli 9. Ilikuwa mara tu baada ya serikali ya Babeli kuangushwa na utawala wa Medi na Waajemi katika enzi ya mfalme wao wa kwanza Dario, ndipo Danieli alianza kutafuta nuru zaidi kuhusu kitabu cha Danieli 8 ambayo hakuwa amefahamu kabisa. Alianza kwa kusoma kitabu cha Yeremia, kwa kusoma Yeremia 25 fungu la 11 na Yeremia 29 fungu la 10. Danieli alifahamu utumwa wa Babeli ungefikia mwisho baada ya miaka 70. Soma pia Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 21. Danieli alifahamu kuwa hekalu lilokuwa magofu huko Yerusalemu litatakaswa mwisho wa miaka 70. Alijua pia malaika Gabrieli alimhakikishia siku 2300 hazitafikia utimilifu wake siku za karibuni hadi wakati wa mwisho. Danieli aliweka mfano mzuri kwa wanaotafuta ukweli. Baada ya kutoka kitabu cha Yeremia, alishangaa na hivyo akamwendea Mungu kwa njia ya maombi. Maandiko aliyoyasoma yakawa msingi wa ombi lake. Danieli ni kati ya waombaji wakuu wa Biblia. Alimwendea Mungu kwa toba ya dhambi. Pili, aliomba rehema, fungu la 7 hadi 9. Danieli aliomba utakatifu unaopatikana kwa njia ya imani. Rehema, msamaha wa dhambi na utakatifu ni msingi wa tabia ya Mungu. Katika ombi lake alionyesha huzuni kwa ajili ya dhambi nyingi na akaomboleza kwa kuwa hakukuwa na dalili ya waliotubia dhambi. Danieli aliweka msingi wa hitaji la wokovu kwa kile Mungu alichowatendea wakati wa ukombozi kutoka Misri. Hilo halikuwa jambo jema tu, lilikuwa kitendo cha wokovu. Hivyo Danieli aliombea wokovu wa Israeli toka utumwani. Fungu la 16 hadi 19, Danieli anamuomba Mungu kuingilia kati na kuondoa hasira yake kwa ajili ya utakatifu wake. Hakuna sehemu Danieli alimlaumu Mungu. Alifahamu hukumu ya haki Mungu aliyowatendea. Alitafuta rehema iliyo na msingi wa kutubu dhambi na tabia ya Mungu. Mwisho alionyesha kwa unyenyekevu na kujishuhudia katika ombi lake. Kama Mungu alivyomsikia Danieli, atatusikia nasi pia. Kwa ghafla na haraka, ombi la Danieli lilijibiwa. Jibu lake liliandamana na utabiri wa kuja kwa Masihi anayetajwa katika vitabu vinne vya Injili vya Agano Jipya. Mungu alimtuma Gabrieli kutoka mbinguni hadi duniani. Alikuja kwa haraka sana. Kwa sababu kiti cha enzi kiko mbinguni, Zaburi 103 fungu la 19, na kiti cha enzi kimeinuliwa juu ya mbingu zote, Ayubu 22 fungu la 12, inaonyesha wazi huenda alikuja haraka zaidi ya mwangaza unaopenya angani maili 186,000 kwa sekunde moja. Ezekieli 1 fungu la 14. Ilikuwa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Danieli alipoomba, Gabrieli akamguza ili kumfahamisha uwepo wake. Alimweleza Danieli sababu ya kuja kwake na akampa hekima na ufahamu. Katika fungu la 24 hadi 27, malaika Gabrieli alianza kutoa tafsiri ya wiki 70. Kwanza, jinsi itakavyofanyika na pili, yatakavyotimia. Yafuatayo yalifanyika kipindi cha wiki 70. Kwanza, kufikisha mwisho au kuleta utimilifu wa kikombe cha machukizo ya taifa la Wayahudi. Pili, kuleta mwisho wa dhambi. Hii inahusisha kazi ya Masihi na mbinu ya Mungu kuangamiza dhambi. Ni kupitia kwa damu ya Kristo dhambi inasamehewa na kufunikwa. Tatu, kufanya upatanisho unaohusisha msamaha wa dhambi. Hii inawezekana kwa njia ya upatanishi. Nne, kuleta utakatifu wa milele. Masihi alitoa mpango wa mwanadamu kufanywa mtakatifu, kutakaswa kwa imani. Utakatifu kupitia kwa Kristo ni wa milele na wa kudumu na wa hakika.
Isaya 51 fungu la 6 hadi 8 na Isaya 45 fungu la 17. 5. Kuwekwa muhuri ni kusema utimilifu wa unabii atakapokuja Masihi. Hii ni sehemu ya kutimia kwa unabii kuhusu kuja kwa Masihi na hakikisho ya utimilifu wa siku 2300 za Danieli 8 fungu la 14. 6. Kutakaswa patakatifu mno. Hii huenda ililenga kutakaswa kwa patakatifu pa mbinguni kabla Kristo hajaanza kazi ya kuhani mkuu kwa niaba ya mwanadamu. Waebrania 7 fungu la 25 hadi 27, 8 fungu la kwanza hadi 6, 9 fungu la 11, 12 na fungu la 24. Jinsi matukio hayo yalivyofikia utimilifu wake. Kwanza, mwanzo wa majuma 70 inaelezwa na malaika katika tafsiri ya unabii. Mfalme Artashasta alitoa agizo mwaka wa 457 iliyoagiza Wayahudi kurudi nyumbani na kujenga upya Yerusalemu na hekalo lililokuwa magofu. Pili, Malaika Gabrieli aligawanya muda wa majuma 70 au miaka 490 katika sehemu tatu: majuma 7, majuma 62 na juma moja. Katika majuma 7 ya kiunabii au miaka 49, ukuta wa Yerusalemu ulisimamishwa chini ya uongozi imara wa Nehemia. Inafuata majuma 62 ya kiunabii au miaka 434 inayotufikisha hadi utimilifu wake mwaka wa 27 AD, wakati wa kuonekana kwa Masihi. Ndiyo mwaka Yesu Kristo akiwa na miaka 30 alikuja kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe na Yohana. Katika tukio hilo, Roho Mtakatifu alishuka na umbo la hua na sauti ikatoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye." Mathayo 3 fungu la 16 hadi 17. Kazi ya Yesu ya hadharani ilianza tokea hapo. Masihi Yesu Kristo aliweka muhuri agano na wengi katika juma la mwisho au muda wa miaka 7. Muda wa mwisho wa upelelezi uliotengewa taifa la Wayahudi kama taifa teule kwa Mungu. Agano lililowekwa muhuri inamulika mpango wa ukombozi ulioanza kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ufunuo 13 fungu la 8. Kitendo kilichotambulisha mpango huu mkuu wa ukombozi ni kukatiliwa kwa Masihi kupitia kwa kifo cha msalabani katikati ya juma la 70, mwaka wa 31 AD. Kafara zilizokuwa zinatolewa zilikuwa kivuli cha mpango wa mbinguni wa ukombozi. Masihi alikuwa aje alipe fidia kwa ajili ya dhambi. Hiki kilikuwa kitendo kilichodhihirisha upendo wake kwa mwanadamu. Wakati Kristo alipokufa siku ya Ijumaa, masaa ya adhuhuri, iliyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 27 fungu la 51, pazia la hekalu lililotenganisha patakatifu na patakatifu mno lilipasuka toka juu hadi chini. Kutoka hapo utoaji wa kafara ulifikia mwisho wake. Kwa njia hii Kristo alitimiza agano katikati ya juma la 70. Kwa sababu tunazungumzia wiki ya kiunabii, wiki moja ilisimamia miaka 7. Soma Hesabu 14 fungu la 34 na Ezekieli 4 fungu la 6. Siku moja husimamia mwaka mmoja. Katika huduma yake ya miaka 3.5, Kristo aliweka muhuri agano lake kwa kufundisha, kutoa mifano, kuteseka na kufa. Baadaye kazi ya Kristo iliendeshwa na mitume waliofanya kazi kati ya Wayahudi ili kurekebisha mtazamo wao kuhusu tabia ya Kristo na kazi aliyotenda kwa niaba yao. Walifanya kazi kwa kujitoa kwa Wayahudi hadi Stefano alipopigwa kwa mawe mwaka wa 34 AD. Na ikawa wazi ujumbe wa ukombozi sasa unawaendea watu wa mataifa.
Matendo ya Mitume 13 fungu la 46 hadi 52. Fungu la 27 la kitabu cha Danieli 9 kwa wazi inatabiri kuharibiwa kwa Yerusalemu na hekalu. Kitabu hiki kinaanza na Yerusalemu na hekalu zikiwa katika hali ya magofu, inamalizia tena na uharibifu. Uharibifu huu japo ulicheleweshwa kwa muda, hatimaye ulifikia utimilifu wake mwaka wa 70 AD chini ya uongozi wa jemedari Titus na jeshi lake la Kirumi lililochoma hekalu la Yerusalemu. Kukutana na Mkombozi, Danieli 10. Kitabu hiki kinaanza katika mwaka wa 3 wa Koreshi, kikitoa taarifa ya Danieli kufunga. Kulingana na Danieli 1 fungu la 21, Nabii Danieli alikuwa mfanyakazi wa serikali hadi mwaka wa kwanza wa Koreshi. Wakati Koreshi alipoingia madarakani, aliagiza kwa hiari Wayahudi warudi Yerusalemu.
And so say I, Cyrus, king of the Persians, let Jerusalem be rebuilt. The Lord God of heaven has given me all the kingdoms of the earth, and has appointed for me to build a temple in Jerusalem in Judea. Any one of his people among you, may his God be with you. Let him go to Jerusalem in Judea and build the temple of the Lord, the God of Israel.
Ezra 1 fungu la kwanza hadi 11. Ni ujumbe wa kuaminika Danieli hakuwa mmoja wa Wayahudi waliorudi Yerusalemu wakati wa agizo hili. Kwa kuwa bado kitabu hiki kinaonyesha Danieli yuko nchi ya ugenini. Huenda aliona kubaki kwake kungewasaidia wana wa uhamishoni waliorudi nyumbani, maswala yao kusikilizwa na viongozi waliokuwa serikalini. Danieli anatoa hakikisho aliyoonyeshwa ni ya kweli na pia alielewa aliyofunuliwa. Alitumia siku 21 za kufunga, maombi na kuvumilia. Wakati wa kufunga alijinyima vyakula ambavyo alivipenda ili kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa nini alikuwa anafunga na kuomboleza pamoja na maombi? Moyo wake ulikuwa Yerusalemu. Katika muda huo, Wasamaria walikuwa wanapinga waliokuwa wanaendelea na ujenzi wa kuta za mji aliyoupenda wa Yerusalemu. Ezra 4 fungu la kwanza hadi 5. Walitoa taarifa za uongo kwa mfalme Koreshi wakijaribu kusimamisha kazi hiyo. Danieli alianza kufunga na maombi mwanzoni mwa mwaka katika mwezi wa Nisani. Alianza kufunga siku ya 3 ya mwezi huo na akaendelea hadi kipindi cha Pasaka tarehe 14 hadi 21, na siku ya 21 zilifikia tarehe 23 mwezi huo huo wa Nisani. Danieli alikuwa kando ya mto Hidekeli. Ilikuwa moja ya vichwa vinne vya mto uliomwaga maji yake shamba la Edeni.
Mwanzo 2 fungu la 14. Wakati mwingine unaitwa mto Tigris. Hapo Danieli alikutana na Mungu. Fungu la 5 na 6 hutoa maelezo ya mfano la umbo la mwanadamu aliyekutana naye. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo pia alitumia maelezo sawa na hayo akielezea alivyomuona Yesu. Ufunuo 1 fungu la 13 hadi 16. Danieli alikuwa amemuona Yesu hapo awali katika kitabu cha Danieli 7. Kuna mambo mengi yanayofanana kati ya vile Danieli alivyomuona Mungu na vile Sauli alivyomuona Kristo akiwa barabarani kuelekea Damascus. Matendo ya Mitume 9 fungu la 3 hadi 8. Katika fungu la 11 hadi 14 tunafahamu kwa nini Kristo alifunuliwa kwa nabii. Kristo anapofunuliwa, kinachofuata ni ufahamu. Luka 24 fungu la 27 na fungu la 44 na fungu la 45. Maombi yanapotolewa bila jawabu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wala kutoamini. Mungu alijua ombi la Danieli, alikuwa amechukua hatua ya kumjibu. Danieli alionyeshwa pambano kuu kati ya wema na uovu. Fungu la 13. Ni ushindani uliohusu watu wa Mungu. Shetani alipinga kazi ya malaika wa Mungu kwa kazi iliyokuwa inatendeka kwa ajili ya manufaa ya watu wa Mungu. Wakati Shetani alikuwa anafanya bidii kuwachochea viongozi wa Wamedi na Wajemi kutopendelea watu wa Mungu, malaika wa Mungu walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya wana wa uhamishoni. Pambano hili lilivutia mbingu yote. Nabii Danieli alifunguliwa macho kuona pambano kuu kati ya nguvu ya wema na nguvu ya uovu. Kwa majuma matatu, malaika Gabrieli alipambana na ufalme wa giza, akijaribu kuipa nguvu kazi iliyokuwa na mvutio katika mawazo ya Koreshi, na kabla shindano hili halijakamilika, Kristo akaja mwenyewe kumsaidia Gabrieli. Danieli 10 fungu la 13. Kile ambacho Mungu angefanya kwa ajili ya watu wa Mungu kilifanyika. Mwisho wake ushindi ulipatikana na nguvu za uovu zilizuiwa chini ya uangalizi siku zote za mfalme Koreshi na siku zote za mwanaye mfalme Kabasis aliyetawala miaka 7.5. Mikaeli ni jina linalomaanisha mmoja aliye kama Mungu. Kwa kusoma kitabu kwa kitabu na fungu kwa fungu katika Biblia, tunagundua jina la Mikaeli si la mwingine ila Yesu. Usomapo Yuda 9 anaitwa malaika mkuu. Ni kwa sauti ya malaika mkuu atakayewaita watakatifu katika ufufuo wa watakatifu siku atakaporudi Yesu Kristo. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16. Yohana hufunua wazi kuwa ni Yesu atakayewaita wafu waliolala mavumbini. Yohana 5 fungu la 25 hadi 29. Yohana humtaja Kristo ndiye Mikaeli na anatoa picha ya alivyomshinda shetani na malaika zake. Ufunuo 12 fungu la 7 hadi 12. Katika Jonsi haya hutokea kwa nabii. Umbo la mfano wa kiumbe kutoka mbinguni hutokea. Kupotewa na nguvu za mwili, husikia yanayonenwa, hapumui, anajazwa na nguvu kutoka mbinguni, huona aliyokusudiwa kuonyeshwa, macho yake yakiwa yamefunguliwa, lakini hana habari ya yanayomzunguka. Katika kitabu cha Hesabu 24 fungu la 4, Balaamu akiongea kuhusu ujumbe wake alisema akiwa katika jonsi, macho yake yakiwa yamefunguliwa. Huenda ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Hakuna kumbukumbu ya maandiko matakatifu yanayoonyesha kuwa matukio hayo yalifanyika kwa manabii wote. Matukio hayo sio msingi wa hitimisho la kujua nabii wa kweli wa Mungu, lakini yanaweza kuhusishwa. Gabrieli alimfunulia Danieli mambo ya siku zijazo, Na baada ya hayo akarudi kupigana na mkuu wa Uajemi. Alirudi kukamilisha kazi aliyoanzisha ili kufungua milango kwa wana wa uhamishoni kupata nafasi ya kujenga tena mji wa Yerusalemu. Alikuwa anashughulikia masuala ya watu wa Mungu. Ilikuwa hakikisho kuwa Waajemi watakoma kuingilia masuala ya watu wa Mungu na ufalme mwingine wa Uyunani utainuka. Mungu anapofunua mambo ya siku zijazo, huo ni unabii, na yanapotimia ni historia iliyothibitisha unabii. Malaika anamtaja Mikaeli kama malaika anayeshughulikia taifa la Wayahudi. Walihitajika kumtegemea. Chini ya uongozi wake na uelekezi wake, mahitaji yao yangeshughulikiwa. Zaburi 34 fungu la 7. Matukio ya siku zijazo, Danieli 11. Rafiki mpendwa, usomapo Danieli 11 fungu la kwanza, malaika Gabrieli anaeleza mazoea yake na mfalme Dario Mumedi katika mwaka wa kwanza akiwa madarakani. Utawala wa Dario uliheshimiwa na Mungu. Kwake Mungu alimtuma Gabrieli kumhakikishia na kumtia nguvu. Kufikia kifo chake miaka miwili baada ya kuangushwa kwa ufalme wa Babeli, Koreshi akaingia madarakani, muda uliotabiriwa mwisho wa miaka 70 tangu kikundi cha kwanza cha mateka Wayahudi waliochukuliwa na Nebukadneza kutoka nchi yao ya Yuda hadi Babeli. Baada ya Koreshi walifuata wafalme wanne waliotabiriwa. Historia inatoa majina ya wafalme hao kuwa: kwanza, Kabasis; pili, Pseudo-Smerdis; tatu, Dario Hystaspes na nne, Xerxes. Ni wakati mvuto wa Mungu ulipoondolewa kwa Waajemi ndipo mlango ulipofunguliwa kwa utawala wa Uyunani. Mfalme Koreshi aliongoza kwa miaka 7. Baada ya kifo chake, Kabasis mwanaye aliongoza kwa miaka 8. Aliuawa huko Misri na mtu wa kujifanya aliyejulikana kama Pseudo-Smerdis, akachukua uongozi uliokuwa urithi hasa wa Kabasis. Pseudo-Smerdis alitawala kwa miezi 7, lakini kwa muda huo mfupi wa uongozi wake, Wasamaria walilalamika kuhusu ujenzi wa Yerusalemu. Aliwasikiliza na akatoa amri, kazi hiyo ikasimamishwa. Ezra 4 fungu la 18 hadi 24. Wakati kazi ya kujenga hekalu iliposimamishwa, Bwana alianza kunena kupitia kwa manabii wawili, Hagai na Zekaria. Walionyesha kilichosababisha na jinsi walivyojizuia mibaraka ya Mungu. Ukame na njaa iliwapata kwa sababu walijijali wenyewe huku hawakujali nyumba ya Mungu. Usomapo Hagai 1 fungu la kwanza mpaka 6, nabii alisema jinsi walivyojipatia fedha lakini hazikuwa na msaada kwao, mifuko iliyotoboka. Hagai 1 fungu la 9 mpaka 11, walipotubu na kumrudia Mungu, ndipo ujumbe wa uhakikisho ulisema, niko pamoja nanyi, Hagai 1 fungu la 13. Ahadi za Mungu haziwaachi wanaorudisha kilicho cha Mungu. Malaki 3 fungu la 8 mpaka 10. Dario Hystaspes alimuua Pseudosimades na akatawala kwa miaka 36. Aliacha kumbukumbu ya matendo yake katika jiwe la Behistun Rock lililogunduliwa na kutafsiriwa kati ya mwaka 1835 hadi mwaka 1846 na Sir Henry Rawlinson. Xerxes, mfalme wa nne, ndiye mfalme Ahasuero anayetajwa katika kitabu cha Esta 1 fungu la kwanza mpaka 7. Mfalme huyu alikuwa tajiri kuliko wote waliomtangulia. Kitabu cha Esta kina orodha ya kumbukumbu ya matendo yaliyowahangaisha Wayahudi ambao hawakurudi Yerusalemu. Pambano kati ya Kristo na Shetani vilichacha sana wakati wa utawala wake, lakini Mungu aliwashindania watu wake katika kitabu cha Esta. Wakati wa utawala wa Ahasuero, katika moja ya karamu, Malkia Vashti alishushwa mamlaka na yakapewa msichana Myahudi kwa kukataa agizo la mfalme. Jina lake aliitwa Hadasa, lililoitwa pia Esta. Aliishi kwa binamu yake aliyejulikana kama Mordekai, mmoja wa askari waliolinda mlango wa kuingilia makao ya mfalme. Kazi ya Mordekai ilikuwa ya kutoa ripoti ya upelelezi kwa mpango wowote wa kumdhuru mfalme na himaya yake. Haman alipopandishwa madaraka, alimuonea hasira Mordekai kwa kuwa hakumuinamia wala kumsujudia. Mwisho, Haman alichochea mfalme kutoa amri ambayo ikitekelezwa itawaangamiza Wayahudi wote akiwemo Malkia Esta. Kutokana na ombi la Mordekai, Esta akawa mtetezi wa Wayahudi mbele ya mfalme. Matokeo yake ilikuwa kusulubishwa kwa Haman na vijana wake. Malipo yake ilikuwa kifo alichompangia Mordekai na Wayahudi wote wa ufalme huo. Danieli 11 fungu la 3 mpaka 5 inataja ufalme mpya ulimwenguni wa Uyunani ukiongozwa na Alexander Mkuu. Kutoka utawala wa Ahasuero hadi utawala wa Alexander Mkuu pana miaka 100 ambayo malaika hakuitaja, maana ufalme wa Wamedi na Wajemi ulianza kudhoofika kutokana na uvamizi wa Ahasuero kwa taifa la Ugiriki. Kutokana na historia, Alexander Mkuu alilipisha kisasi uvamizi wa Ahasuero kwa Wagiriki. Alexander Mkuu katika vita alipanga na kushinda falme zilizokuwa mbele zake, akitekeleza mapenzi ya moyo wake. Katika kilele cha sifa ya ufalme wake ulivunjika. Kifo chake kilikuja ghafla. Chini ya miaka 15 ufalme wake uligawanyika kati ya majemedali wake wanne: Cassander, Lysimachus, Seleucus na Ptolemy. Vita vilipoendelea kati yao, hakuna jemedali aliyeweza kumiliki eneo kubwa kama Alexander Mkuu. Fungu la 5 ni wazi malaika Gabrieli anashughulikia sana matukio ya falme mbili zilizokuwa sehemu ya ufalme wa Alexander Mkuu, ufalme wa kaskazini na wa kusini. Siria iliyokuwa chini ya uongozi wa Seleucus ndiyo ufalme wa kaskazini, na Misri iliyokuwa chini ya uongozi wa Ptolemy ulikuwa ufalme wa kusini. Malaika alielezea matukio yajayo ya Siria na Misri kutokana na matokeo yake kwa Wayahudi. Unapofungua kurasa ya Danieli 11 fungu la 14 hadi 22, ufalme wa nne sasa unatabiriwa. Malaika Gabrieli anataja ufalme wa nne utatoka katika kitengo kimoja cha ufalme wa Uyunani. Itakuwa tishio kubwa kwa watu wa Mungu kuliko falme zilizotangulia. Malaika anataja serikali ya Roma kama wanyang'anyi watakaojiinua wenyewe. Pambano baina ya Kristo na Shetani ilipamba moto katika falme zilizotangulia, lakini Shetani hakupata ushindi. Hivyo anafanya juhudi kuu katika ufalme huu kujaribu kuangusha mipango ya Mungu. Warumi sasa walipambana kuitawala dunia.
Ushindi hapa na ushindi pale, si kwa bahati, bali kwa sababu Mungu aliruhusu. Na mapenzi yake hakuna anayeweza kuyapinga, kwa kuwa ana nguvu na uwezo mwingi, ndiye anayetawala matukio. Ufalme wa Kirumi ulipata ushindi mwingi chini ya uongozi wa Pompei kutoka ufalme wa kaskazini. Hata hivyo, Wayahudi wa eneo la Upalestina walimzuia kwa miezi mitatu, lakini baadaye waliuteka Yerusalemu na kuangusha kuta zake. Roma haikuwa sana jamhuri. Waliposhindwa kuendesha serikali ya jamhuri, kuna wakati Roma iliongozwa na viongozi watatu wa kibinafsi: Kaisari, Pompei na Crassus. Kaesa alikuwa mkuu wao. Crassus alisimamia kitengo cha fedha na Pompei alisimamia maeneo mapya ya himaya ya Kirumi. Baada ya kuvamia Asia Minor, Syria na Palestina, lengo lao lilielekea taifa la Misri. Kabla ya kifo chake, mfalme Ptolemy wa 11 alikuwa amewaweka binti yake Cleopatra na kijana wake Ptolemy wa 12 chini ya uangalizi wa maseneta wa Roma, na akasikilizana na Pompei kuchukua hatua kulingana na mapenzi yake kutatua shida yoyote itakayoinuka nchini Misri. Ugomvi ulikuwa umeinuka kati ya Cleopatra na Ptolemy wa 12 kuhusu murithi wa kiti cha ufalme wa Misri. Pompei aliuawa akielekea kutatua shida za Misri. Hivyo Julius Kaisari akaenda mwenyewe hadi Alexandria, na kutokana na urembo wa Cleopatra wa kuvutia mno, alimpendelea Cleopatra na akamfanya malkia wa Misri. Julius Kaisari akapendezwa sana na Cleopatra na akaingia katika usherati naye. Maandiko matakatifu yalitabiri katika fungu la 17, japo walikuwa na uhusiano, hatasimama upande wa Kaisari mbali atafanya mapenzi yake. Fungu la 18 linatabiri ushindi mwingi wa Kaisari, na historia inaeleza alipigana na kupata ushindi vita 500. Historia pia inaeleza jinsi Brutus alijifanya rafiki wa jamhuri na Julius Kaisari. Tarehe 14 Machi mwaka wa 44 BC, Brutus aliandaa M. Lepidus aliyeteuliwa kuwa gavana wa Gauli kula meza ya jioni na Julius Kaisari. Mazungumzo yao yalihusu kifo. Julius Kaisari alitamani kufa. Kaisari alionyesha dalili ya kupendelea kifo cha ghafla. Usiku uliotangulia matukio hayo, mke wake alikuwa ameonyeshwa katika ndoto, na asubuhi yake akamshawishi mume wake asiende katika jumba la maseneta. Muda mfupi baadaye, Brutus alikuja na akamuuliza aje kwa sababu ya mambo muhimu yaliyomhitaji kushughulikia. Si muda mrefu alipoketi katika kiti chake, ndipo wauaji walifika na kumwangamiza kwa upanga. Katika fungu la 20 hadi 22, Gabrieli alitabiri mambo manne. Kwanza, atakayemrithi Julius Kaisari atakuwa mwenye kutoza ushuru. Pili, mtu mwenye kujipendekeza atachukua ufalme. Tatu, Tiberio atakuwa na nguvu nyingi kijeshi. Nne, wakati wa utawala wa Tiberio, mfalme na mkombozi atasulubishwa. Kabla ya kifo chake, Julius Kaisari alimteua mpwa wake Octavia kama mrithi wake. Julius aliuita mwezi wa saba Julai, mwezi wenye siku 31 kama ukumbusho wake. Vivyo hivyo, Octavia alipochukua mamlaka, alichukua jina la Kaisari Agosto na akauita mwezi uliofuata Julai kwa jina lake August. Aliongeza siku moja aliyoichukua kutoka mwezi wa pili Februari. Kwa kweli alikuwa mtoza ushuru. Soma Luka 2 fungu la kwanza. Alitumia ushuru huo kujenga majengo mengi katika himaya yake ya Kirumi.
Katika kipindi chake cha utawala, Masihi Yesu Kristo alizaliwa. Ni shughuli hizi za ushuru zilizowaleta Yosefu na Mariamu kuja Bethlehem, japo walikuwa wenyeji wa Nazareti. Mahali alipozaliwa Mwokozi palikuwa pametabiriwa katika Mika 5 fungu la 2. Baada ya kifo kwa amani cha Kaisari Augusto, akachukua ufalme mtu wa kujipendekeza. Muda mfupi kabla ya kifo cha Kaisari Augusto, mke wake alikuwa ameomba kijana wake aliyempata katika ndoa ya awali achukue kiti cha ufalme baada yake. Iliripotiwa Augusto alimuona Tiberio hakuwa anafaa kiti cha ufalme, kwa kuwa hakuwa na kijana, alimteua Mrumi mwenye kuheshimiwa Agripa kumrithi. Hata hivyo, yaliyotabiriwa ndivyo yatakavyotimia. Yohana 10 fungu la 35. Nini kilifanyika hapa? Agripa alikufa kabla ya Kaisari Augusto. Mke wake kwa mara nyingine alipendekeza kuteuliwa kwa Tiberio, na kwa sababu ya ubembelezi ikakubalika na neno la Mungu likatimia. Kaisari Tiberio alifaulu katika mashambulizi ya kijeshi huko Ujerumani na mashariki mwa Armenia na Parthia. Mwaka wa 31 AD, Tiberio alikuwa kaisari wa himaya ya Kirumi na Pilato gavana wa jimbo la Judea ndiye aliyetoa hukumu ya kusulubishwa kwa Masihi Yesu Kristo. Usomapo fungu la 23 hadi 29, pambano hapa kati ya Kristo na Shetani lilikuwa kali sana. Wayahudi walikuwa watu wa kuonewa. Walikuwa chini ya uongozi mkatili wa Kirumi. Rabii au walimu wa Kiyahudi waliwapa watu matumaini kuwa atakapokuja Masihi atawaokoa na kuwakomboa mikononi mwa utawala wa Kirumi. Msingi huo wa imani usiotokana na maandiko matakatifu ulikubalika na wengi waliokuwa wamechoka kutokana na ushuru na kuonewa. Shetani hapa alifanya kazi kwa kujificha ili kuwapumbaza macho wasije wakamfahamu Masihi aliyeahidiwa. Wakorintho wa pili 4 fungu lake la 4. Maana shetani alikuwa anamtayarisha atakayepinga kazi ya Kristo aliyetabiriwa na Paulo katika Wathesalonike wa pili 2 fungu lake la 2 hadi 12. Wakati Masihi Yesu Kristo alipohukumiwa kifo kupitia msalaba wa Kirumi, ulikuwa ushindi mkuu dhidi ya Shetani. Waebrania 2 fungu la 14. Shetani hangeweza tena kuingia katika mabaraza ya mbinguni kama mwakilishi wa sayari yetu. Ayubu 1 fungu la 6. Sasa alifukuzwa na akanyimwa kibali cha kurudi kusikia mashauri katika baraza za mbinguni. Ufunuo 12 fungu la 10, Luka 10 fungu la 18. Kutoka hapo Shetani alijua ana muda mfupi. Ufunuo 12 fungu la 13. Kuzaliwa kwa Yesu na mwili wa mwanadamu ni swala ambalo mwanadamu hawezi kulielewa kikamilifu. Shetani toka wakati huo amebuni mbinu ya kuwadanganya wanadamu hata yamkini walio wateule. Mathayo 24 fungu la 24. Ili kupinga mbinu zake za uasi, ni lazima kumkubali Yesu Kristo rohoni maishani mwetu. Pambano kati ya ukweli na uovu ilipamba moto zaidi wakati wa kuinuka kwa uasi wa mpinga Kristo. Miaka 300 baada ya Yesu Kristo, kulikuwa na pambano kati ya Ukristo na upagani. Mwisho wa karne ya tatu, kwa sababu ya uwezo ulioandamana na ujumbe wa Injili, serikali ya Kirumi ilipungukiwa na nguvu zaidi. Mwaka wa 312 AD, Mfalme Constantine alikuja na mbinu mpya ya uongozi iliyopelekea kuinuka kwa upapa na muungano wa kanisa na serikali. Kipindi hicho Wakristo walikataa kupigana chini ya nembo ya upagani na mapango ya kipagani. Waliingia katika mazungumzo na Constantine akakubali kuingia Ukristo. Msalaba ukawa nembo ya kijeshi ya majeshi yake. Kutoka hapo mikutano ikaanzishwa ya kuunganisha Ukristo na upagani iliyopelekea siku ya kwanza ya juma, Jumapili, kuinuliwa kama siku ya ibada kwa amri ya kifalme. Mafungu 16 ya mwisho ya kitabu cha Danieli 11 kinazungumzia serikali ya upapa. Danieli 11 fungu la 30 hadi 45. Katika unabii wa Danieli mlango wa 7 na 8 inatajwa kama pembe mdogo. Na kwa sababu mlango wa 11 ni ufafanuzi wa milango iliyotangulia, hapa inalenga mamlaka ya upapa. Ili kuinuka kwa upapa, mambo mawili yalikuwa yafanyike. Kwanza, kuharibiwa kwa mji wa Roma, na pili, kuharibiwa kwa himaya ya Kirumi. Malaika Gabrieli anataja kabila moja ya kipagani inayopatikana kando ya bahari ya Mediterranean Sea iliyopambana na Roma. Wavandali chini ya uongozi wa Kenseriki walienda na meli za kivita na kuvamia mji wa Roma kupitia mto Tiba na wakaharibu mji huo uliopendwa na wenye kiburi. Ili kutawala dunia, serikali ya upapa iling'oa falme tatu: Waheruli mwaka wa 493, Wavandali mwaka wa 534 na Waostrogothi mwaka wa 538 AD. Sehemu iliyobaki ni maelezo ya machukizo yote yaliyoletwa na kanisa la Kirumi. Kitabu cha Danieli 12. Danieli 12 fungu la kwanza mpaka 3. Kitabu hiki kinatangulia na maelezo ya kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu chini ya uongozi wa Mikaeli anayetajwa kusimama upande wa wana wa Mungu. Jina hili halina mwingine ila Yesu Kristo, maana lina maana yeye aliye kama Mungu. Soma Wakolosai 1 fungu la 15 na Waebrania 1 fungu la 3. Kitabu cha Yuda 9, Mikaeli aliposhindana na kuhojiana na Ibilisi kuhusu mwili wa Musa, Mikaeli alipata ushindi na kumfufua Musa ambaye alionekana mlimani siku Yesu alipogeuka sura na kuwa na utukufu mwingi. Mathayo 17 fungu la 3 na Marko 9 fungu la 4. Musa alionja mauti lakini hakudumu kaburini. Mwisho wake Yesu mwenyewe alimfufua na kuishi tena. Shetani alijaribu kudai Musa alikufa na dhambi zake, lakini Mwokozi Yesu Kristo hakuona chochote cha kumzuia kumfufua mtumishi wake mwaminifu. Paulo huonyesha wazi katika Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16, kwa sauti ya malaika mkuu walio makaburini watafufuliwa.
Awake, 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 ye that sleep in the dust, and arise.
Usomapo Yohana 5 fungu la 28 na 29, Yesu aliwafahamisha wanafunzi ni kwa sauti ya mwana wa Mungu wafu watafufuliwa katika ufufuo wa watu wema na wa waovu. Jambo la pili, Mikaeli atasimama. Kwa nini? Ili atawale kama mfalme. Kama ilivyotabiriwa na Musa, Kristo atakapokuja mara ya kwanza atakuja kama nabii. Kumbukumbu ya Torati 18 fungu la 15 na 18. Matendo ya Mitume 3 fungu la 22 hadi 24. Mambo aliyoyapitia hapa duniani ni ujuzi uliomwezesha kuwa kuhani mkuu. Waebrania 2 fungu la 17, 4 fungu la 14 na 15 na 8 fungu la kwanza hadi 2. Yesu alianza kazi yake kama kuhani mkuu, mpatanishi katika siku ya Pentekoste. Kazi ya Injili itakapokwisha, Kristo atasimama na kuondoa nguo za kuhani mkuu na kuvaa nguo za kifalme. Kwa maneno haya, Yesu Kristo ataufunga mlango wa rehema. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 fungu la 11. Jambo la tatu, atasimama Yesu kipindi cha matukio ya Danieli 11 fungu la 44 na 45. Utakuwa wakati wa hasira kati ya mataifa. Ufunuo 11 fungu la 15 hadi 19, watakapokusanyika kwa vita vitakavyosababishwa na roho za mashetani. Ufunuo 16 fungu la 13 hadi 16. Jambo la nne, watu wa dunia hii wataingia kipindi cha taabu ambayo mfano wake haujaonekana tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni kipindi cha mapigo saba ya mwisho yatakapomwagwa duniani. Ufunuo 16. Jambo la tano, watu wa Mungu wataokolewa kutoka kwa hasira ya Mungu. Soma Zaburi 91. Yesu atakuja haraka sana kuwaokoa watakatifu waliobaki hai na kuwafufua walio makaburini. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 hadi 18. Jambo la sita, wokovu umeahidiwa kwa wale wote walioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Ufunuo 13 fungu la 8 na 20 fungu la 12. Jina la mtu huandikwa katika kitabu cha uzima ikiwa amekubali damu ya Yesu Kristo ifanye upatanisho kwa ajili ya dhambi zake. Huo ndio mpango wa wokovu. Ni wa bure na uliokamilika. Hakuna njia nyingine mbadala ya kupata wokovu. Jambo la saba. Fungu la pili linataja ufufuo maalum wa wenye haki na waovu. Hawa watafufuliwa kumwona Yesu akija na mawingu. Ufunuo 1 fungu la 7 na Mathayo 26 fungu la 64. Jambo la nane. Malaika Gabrieli anaweka wazi kuwa neno kulala ina maana ya kifo, huku neno mavumbini likiwa na maana ya waliozikwa makaburini. Ayubu 14 fungu la 12 hadi 15 na Yohana 11 fungu la 11 hadi 14. Jambo la tisa. Wale walio wakuu ni wale wawaongozao wengine kwa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo, ikiwa ndiyo njia ya kipekee ya mpango wa wokovu. Usomapo Danieli 12 fungu la 4, kitabu cha Danieli ni unabii uliotabiriwa kwa ajili ya nyakati za mwisho. Malaika Gabrieli anataja siku za mwisho zinaanza mwisho wa siku 2300. Danieli 8 fungu la 14 na fungu la 17. Siku 2300 zinaanza mwaka wa 457 hadi mwaka wa 1844. Kutoka kipindi hicho, kitabu hiki ambacho awali kilikuwa kimefungwa na kuwekwa muhuri kilifunguliwa na sasa kinaweza kusomwa na kueleweka vizuri zaidi. Usomapo Danieli 12 fungu la 5 hadi 12, ilikuwa wazi ujumbe mwingi aliyopewa Danieli ilikuwa kwa ajili ya nyakati za mwisho. Aliruhusiwa kusikia malaika mmoja akimuuliza mwingine swali. Mwanadamu huyu aliyeulizwa swali alikuwa Mikaeli. Soma Danieli 8 fungu la 16 na Danieli 10 fungu la 5 hadi 6. Yeye kuinua mikono kuelekea mbinguni inafanana na malaika wa Ufunuo 10 fungu la 5 hadi 7, inayoonyesha wazi ujumbe atakaofunua ni wa kweli. Wakati wa mwisho haungefika kabla ya kufunuliwa kwa kazi ya upapa. Kutoka mwaka wa 1798, kipindi cha pigo la mauti, neno la Mungu katika kitabu hiki ilieleweka na maarifa kuongezeka.
Hii ilipelekea uamsho mkuu wa kiroho kwa kiwango kikubwa, na Biblia ikatoa mwangaza mkubwa kwa waliopata kuisoma. Danieli alisikia mambo mengi lakini hakuelewa. Ndipo akauliza swali katika fungu la 8. E Bwana wangu, ni lini itakuwa mwisho wa mambo haya? Majibu ya swali hilo ilikuwa Danieli 12 fungu la 9 hadi 13. Katika fungu la 10, taraja la watu wa Mungu limefunuliwa. Watatakaswa na kufanywa weupe. Wale wanaopuuza maandalizi ya moyo hawatapewa fursa ya kuuelewa ukweli. Yohana 8 fungu la 43 hadi 47. Inaelekea kana kwamba siku 1290 na siku 1335 zina uhusiano na miaka 1260 ya utawala wa upapa. Moja ya vita vya mwisho na upagani ilikuwa mwaka wa 508 AD, wakati Waingereza walipokubali Ukristo kama unavyofundishwa na upapa, na katika mwaka huo huo mipango ikafanywa iliyounganisha kanisa na serikali, wakati askofu wa Roma alipofanya mapatano ya kisiasa na mfalme Clovis wa Ufaransa. Kwa hivyo siku 1290 zinaanza mwaka wa 508 AD hadi mwaka 1798 AD, mwaka wa pigo la mauti. Nazo siku 1335 zinaanza mwaka wa 508 AD hadi mwaka 1843 AD, mwaka uliotangulia kuanzishwa kwa hukumu ya upelelezi na Yesu kuingia patakatifu mno. Kutoka mwaka wa 1798, mabadiliko mengi yaliingia ulimwenguni. Taifa jipya la Marekani lililokuja na uhuru wa usemi na kidini liliinuka na kuwa taifa lenye nguvu zaidi ulimwenguni. Kama tunavyokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu, unabii katika kitabu cha Danieli unapaswa kupewa umuhimu zaidi kwa sababu unahusiana na kipindi tunachoishi sasa. Shetani amewaongoza wengi kuamini kuwa sehemu ya unabii wa Danieli na Ufunuo hauwezi kueleweka, lakini Mungu ameahidi mibaraka kwa watakaosoma wataelewa. Danieli 12 fungu la 10 na Ufunuo 1 fungu la 3. Kama ilivyo maua ya porini ndivyo zilivyo falme za ulimwengu na utukufu wake, zilizosimamishwa na wanadamu zitatoweshwa, na Mungu atausimamisha karibuni ufalme wa amani wenye misingi ya upendo wake. Baada ya kusikia ujumbe wa kitabu cha Danieli, mpendwa na mkombozi wetu atazidi kukuonyesha upendo wake kwa kuendelea kusoma Biblia. Mpango wa ukombozi ni wazi kwa kila mmoja na mwaliko wake ni hakika. Hakuna mtu anayepaswa kupotea. Yesu alikufa kwa ajili yetu zote kuupokea wokovu wa milele. Mungu ameandaa mambo mazuri na ya kipekee kwa wote wampendao, watapata ukombozi wa roho zao. Njoo sasa, mlango uko wazi, karibuni utafungwa na hutafunguliwa tena. Ujumbe huo umedhihirisha Mungu ni upendo.